Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Tunaanzia lakini huko Mashariki ya Kati ambako idadi ya watu waliouawa kwenye machafuko nchini Iraq imepindukia 20, huku wanamgambo wa ulamaa wa Kishia mwenye ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr wakikabiliana na vyombo vya usalama katika eneo mashuhuri la Green Zone ama ukanda wa kijani mjini Baghdad, na Irani ikiamua kufunga mipaka yake. Mohamed Khelef ndiye ametukusanyia mengi zaidi.
Wanamgambo wa Saraya Salam wanaotajwa kuegemea upande wa Muqtada al-Sadr asubuhi ya leo walirusha mabomu wa kutumia makombora kuelekea eneo la Al-Mintaka Al-Hadhra ama ukanda wa kijani, wakati vyombo vya usalama vya Iraq navyo pia vikijibu kwa mashambulizi. Jeshi la Iraq linasema makombora manne yalirushwa kuelekea eneo hilo ambalo lina ulinzi mkali. Picha za moja kwa moja za televisheni zimeonyesha ghasia hizo, huku mtu mmoja akijeruhiwa karibu sana jengo la wizara ya mambo ya kigeni ya Iraq. Idadi waliouawa tangu machafuko yalipoanza jana imefikia 22 sasa, kwa mujibu wa maafisa wawili wa afya walionukuliwa na shirika la habari la Associated Press. Wanamgambo wa Saraya Salamu waliamua kukabiliana na vikosi vya usalama vya Iraq kulipiza kisasi mauaji ya wafuasi wa Al-Sadri wasiokuwa na silaha. Kwa mujibu wa maafisa wawili wa vyombo vya usalama, wanamgambo hao walitoa udhibiti wa makao makuu ya kundi jingine la wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran katika mji wa kusini wa Iraq usiku wa kuamkia leo. Iran ambayo inashutumiwa na upande wa Al-Sadri wa kujihusisha na siasa za ndani za Iraq imetangaza kufunga mpaka wake wa kile ilichosema ni machafuko na amri ya kutotoka nje iliyotangazwa katika baadhi ya maeneo nchini Iraq. Televisheni ya serikali ya Iran imewataka raia wa nchi hiyo kuepuka safari za kwenda Iraq na mahujaji wake waliomo ndani ya Iraq kutokwenda kwenye miji mingine kando yaliyopo sasa. Mamilioni ya Wairan huzuru mji wa Karbala nchini Iraq kila mwaka kushiriki kile kiitwacho 40, maadhimisho ya siku 40 za kuomboleza mauaji ya Hussein, mmoja wa jukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara hii 40 hiyo inaangukia tarehe 16 na 17 mwezi wa Septemba. Serikali ya Iraq ipo kwenye mkwamo mkubwa wa kisiasa tangu chama cha Al-Sadri kushinda wingi wa viti kwenye uchaguzi wa bunge wa mwezi Oktoba, lakini kikashindwa kupata viti vya kutosha kuunda serikali peke yake. Ulamaa huyo amekataa kabisa kusaka mwafaka na mahasimu wake wanaoungwa mkono na Iran na amejitoa kwenye mazungumzo ya kuutatua mkwamo huo. Hatua hivi karibuni ya kujiuzulu ghafla kutoka majukumu yote ya kisiasa kumeugeuzwa mkwamo huo wa kisiasa kuwa machafuko, huku pakiwa hapajulikani hatima yake. Ulamaa huyo anajipatia nguvu kubwa kutokana na uwezo wake wa kuhamasisha umma na kudhibiti sehemu kubwa ya wafuasi wake walio kwenye ngazi za mashinani, lakini tamko lake la kuachana na siasa liliashiria kuwapa wafuasi wake uhuru wa kujiamulia na kujitendea watakavyo.
Na msikilizaji huyo alikuwa ni Mohamed Khelef akiarifu juu ya hali inavyozidi kuwa mbaya huko Iraq. Na kama nilivyokuambia, huko Kenya matokeo ya uchaguzi wa magavana wa Mombasa na Kakamega ambao ulicheleweshwa yamekwisha julikana. Tunazungumza na waandishi wetu katika maeneo hayo, na nimeanzia huko Mombasa ambako mwandishi wetu Fathia Omar yuko katika kituo yanakotangazwa matokeo hayo.
Naam, kwa sasa hivi nipo katika kituo kikuu cha kujumlisha kura hapa Kenya School of Government katika kaunti ya Mombasa, ambapo kuna umati mkubwa wa watu wanaosubiri kwa hamu na ghamu matokeo rasmi ya uchaguzi wa ugavana Mombasa.
Je, mpaka sasa hivi imekwisha julikana ni nani ameshinda hata kabla ya kutangazwa rasmi matokeo hayo?
Inaonekana kwamba kiongozi wa Mvita ama tasema aliyekuwa mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir anaongoza katika kinyang'anyiro hiki cha ugavana, akifuatiliwa kwa ukaribu na Bwana Hassan Omar Sarai ambaye ni kutoka chama cha UDA, ambapo hivi sasa katika matokeo ambayo yaliyopo sasa inaonyesha kwamba Bwana Nassir anaongoza kwa kura 119,083 dhidi ya Hassan Omar Sarai aliyepata 98,108, lakini tunasubiri tamko rasmi kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC.
Fathia, bila shaka kama hayo matokeo ya awali yamekwisha tangazwa, watu kutoka pande hizo mbili watakuwa wameanza kuonyesha hisia zao kulingana na matokeo kama yamewapendelea au ama pengine wameshindwa. Unaweza kutuelezea hali ikoje miongoni mwa mashabiki wa kambi hizo mbili za kisiasa?
Kwa kweli mashabiki wanaomuunga mkono Bwana Abdulswamad Sharif Nassir wa chama cha ODM wana furaha kubwa Walianza kusherehekea kutoka jana usiku wa manane na hadi sasa kuna umati mkubwa wa watu nje ya kituo hiki, na mashabiki wa upande ule wa upinzani kutoka chama cha UDA, baadhi ya viongozi wameonekana kukubali kushindwa kwenye, maanake wengi wao kupitia kurasa zao za mitandao wameweza kupongeza Bwana Abdulswamad Sharif Nassir kwa ushindi huu, ijapokuwa wanasema kwamba bado wataendelea kufuatilia maendeleo yake, lakini inaonekana kwamba hali ni tulivu kwa sasa. Maanake pia ninavyoona kwamba vikosi vya usalama viko chonjo, wanahakikisha kwamba vurugu ama rabsha zote zitakazotokea wataweza kuzidhibiti.
Inavyoelekea ni kwamba Abdulswamad Nassir wa ODM ndio atatangazwa mshindi. Je, ushindi huo utakuwa na umuhimu gani katika zoezi zima hili la uchaguzi mkuu wa mwaka huu nchini Kenya?
Utakuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu ukilinganisha Abdulswamad na mpinzani wake ni kwamba Abdulswamad ameweza kupambana sana na kujitahidi katika kampeni zake, lakini upande mwingine pia msaidizi wake pia amejitahidi, lakini kulingana na watu wa hapa ni kwamba wameweza kumchagua na ni kwamba ataweza, labda matarajio makubwa ni kwamba ataweza kuboresha uchumi wa kaunti ya Mombasa, hali kadhalika pia kujaribu kuweza kurudisha baadhi ya zile huduma za bandari ya Mombasa.
Naam, hiyo alikuwa ni Fatia Omar kama tulivyozungumza dakika chache zilizopita akiwa mjini Mombasa. Huko Kakamega nako hali ni shamra shamra kwa upande wa kambi ya Azimio baada ya mgombea wao Ferdinand Baraza kutangazwa mshindi wa kinyang'anyiro cha ugavana. Mwandishi wetu Musa Naviye yuko mahali hapo na hivi ndivyo alivyoniarifu kuhusu yanayojiri huko.
Hapa yule ambaye ameweza kushinda kinyang'anyiro hichi ni Ferdinand Baraza. Ferdinand Baraza ni wa chama cha ODM ambacho kipo ndani ya muungano wa Azimio ambao ni muungano unaoongozwa naye kinara Raila Amolo Odinga, na ni kwamba Baraza ameweza kujizolea takriban kura 192,929 na ni kwamba ameweza kufuatiwa kwa karibu sana na Cleophas Malala. Cleophas Malala huyu kabla ya kuweza kung'ang'ania wadhifa ambao ni ugavana alikuwa seneta wa kaunti hii ya Kakamega, na ni kwamba yeye ni wa chama cha ANC. Chama cha ANC kipo kwenye muungano wa Kenya Kwanza wake William Samoei Ruto, na ni kwamba hapa Cleophas Malala ameweza kujizolea takriban kura ambazo ni 159,508, na ni kwamba kumbuka, itakuwa ni vyema tu kuweza kueleza msikilizaji kwamba kinyang'anyiro hichi kiliweza kuwavutia takriban wagombea ambao ni saba.
Umeniambia kwamba kuna shamra shamra za wale wanaosherehekea ushindi. Je, upande ulioshindwa vipi? Wamekubali au kuna malalamiko?
Bila shaka dakika kama moja iliyopita yule ambaye ni Cleophas Malala alikuwa pembeni, alikuwa ameweka waandishi wa habari pembeni, na hivyo basi ameweza kukubali ikiwa ni matokeo na ameweza kukubali kushindwa. Kwa hivyo kile ambacho pia kimeweza kuzungumzwa kwake, amesema kwamba kumbuka, jana alikuwa ameweza kuelezea kuridhika na zoezi ambalo ni la uchaguzi ulivyoendeshwa na tume ambayo ni ya IEBC, na kufikia leo vile vile pia ameweza kukubali kuweza kushindwa alivyoahidi pia jana kwamba atakubali matokeo ya kura. Naam.
Umesema kwamba uchaguzi ulikuwa na ushindani mkubwa. Je, hiyo inaashiria kuwa hilo ni eneo linalozozaniwa vikali na kambi mbili kuu za kisiasa huko nchini Kenya ambayo ni Azimio na Kenya Kwanza, au kuna mrengo mmoja ambao una nguvu nyingi zaidi kulingana na matokeo ya kinyang'anyiro hiki kizima cha uchaguzi?
Katika chaguzi za awali ni kwamba eneo hili limekuwa ni ngome yake Raila Amolo Odinga, na ni kwamba wakati huu pengine kulikuwa na ile dhana kwamba yule ambaye ni William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza ni kwamba pengine alikuwa amepenyeza kwa namna moja au nyingine katika eneo hili, lakini kutokana na ushindi ambayo ni wa Baraza ni kwamba hii inathibitisha kwamba pengine eneo hili limesalia bado katika ufuasi mkubwa wake Raila Amolo Odinga.
Na huyo alikuwa ni Musa Naviye, mwandishi wetu wa magharibi mwa Kenya, kama alivyotuarifu kuhusu matokeo ya kinyang'anyiro hicho cha ugavana wa Kakamega.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kabla ya kusonga mbele, msikilizaji, ni kuarifu tu kwamba tunayo makala baada ya safu ya uchambuzi, na leo tutakuletea kinagaubaga pamoja na jukwaa la manufaa, na pia nafasi yako ya kushiriki katika matangazo haya ipo. Tutumie ujumbe wako, maoni yako kuhusu unayosikia kupitia kurasa zetu za Facebook na Instagram, na kama kawaida nitausoma ujumbe wako hapa studioni mubashara kadri nitakavyoweza kuruhusiwa na muda. Tukisonga mbele, siku kadhaa baada ya maandamano ya kulitaka jeshi la kulinda amani la Umoja Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kuondoka katika mji wa Butembo, Goma na Uvira, kiongozi wa tume hiyo Bintou Keita alizuru Beni jana kuwapa pole wafanyakazi wa ujumbe huo. Na wakati huo huo, operesheni za pamoja baina ya jeshi la Kongo na lile la Uganda zimeongezewa muda wa ziada. John Kanyunyu na ripoti kamili kutoka Beni.
Akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa Beni baada ya kuwapa pole wanajeshi wa Umoja wa Mataifa katika mji huu kwa kuwapoteza wapendwa wao kwenye maandamano dhidi ya MONUSCO mjini Butembo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo Bintou Keita alisema kuwa baada ya kukutana kwa mazungumzo na meya wa Beni alitambua kwamba hali ni nzuri kwa sasa na kuwa huenda MONUSCO ikaanzisha upya shughuli zake za kawaida.
Au vu de l'hostilité qui a
Kutokana na uhasama ambao tulishuhudia kwa wiki kadhaa pamoja na vitisho kwenye mitandao ya kijamii, nadhani mimi kama mfanyakazi wa masuala ya kiusalama ni muhimu kuwa uangalifu kabla ya kuanzisha upya shughuli zetu pale tukijua hasa madhara ya hali tuliyoishi ilikuwa ngumu, na sio tu kwa wakazi bali pia kwa wafanyakazi wa tume ya MONUSCO.
persistante pendant plusieurs semaines et la continuation au fait des menaces sur les réseaux sociaux, je pense qu'en tant qu'agent impliqué pour la sûreté et la sécurité, c'est important l'impact de la situation qui a été vécue, traumatisante non seulement pour la population elle-même, mais elle a été traumatisante aussi pour les personnes qui travaillent au sein de la mission MONUSCO.
Na kuhusu ombi la wakazi wa Kongo kuhusu kuondoka Kongo kwa jeshi la MONUSCO, Bintou Keita alisema kwamba kuna njia ya kufuata ili ujumbe wa Umoja wa Mataifa uweze kuondoka katika nchi fulani, wakati akilaani mauaji pamoja na machafuko yaliyofuatia maandamano dhidi ya MONUSCO katika mji wa Butembo. Nayo hali ya usalama katika eneo hili ikiwa bado ni mbovu na kundi la kigaidi kutoka Uganda ADF likiwa bado linashambulia maeneo kadhaa katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Operesheni za pamoja za kijeshi kati ya majeshi ya Kongo na Uganda dhidi ya ADF zimeongezewa muda wa ziada. Majeshi hayo yamepewa miezi miwili ili kukamilisha operesheni za kuwafurusha ADF katika maeneo wanayoyashambulia katika wilaya ya Irumu pamoja na Beni. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kipi kimefanywa na majeshi ya muungano wakati ADF bado wanawaua watu hapa, kamanda wa operesheni hapa Meja Jenerali Kamili Bombele alisema kwamba wanapanga operesheni kabambe ili kuwatokomeza waasi hao.
Kwa hili namna tuko na wapiga, tunawaza kama masiku chache inaweza fanya kama basi kwe tena na nguvu ya kuendelea. Na kwa kusema wamalizike, sisi tuko na plan ma operation na tuko na tafuta namna ya kuwafikisha kumwisho.
Na tunavyotuma ripoti hii, hali ni ya wasiwasi katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Beni ambako ADF wanaripotiwa kurandaranda huko na isijulikani ni katika eneo gani watafanya mauaji ya raia kwa kuwakata kwa mapanga. John Kanyunyu, DW, Beni.
Asante sana John Kanyunyu. Na kutoka katika mzozo huo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuangazie sasa mgogoro mwingine wa kule Ethiopia ambako kumeripotiwa mapigano mapya katika eneo tete la kaskazini mwa nchi hiyo Jumatatu, licha ya jumuiya ya kimataifa kutoa wito wa kusitisha machafuko mapya baina ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray. Zaidi anaripoti Sylvia Mwehozi.
Mapigano hayo yametokea katika eneo la karibu na mji wa Kobo ulioko mkoa wa Amhara kusini mwa Tigray. Pande mbili zinazozozana nchini Ethiopia zimeshutumiana kwa kuanzisha mashambulizi Jumatano iliyopita ambayo yamedhoofisha makubaliano ya miezi mitano ya usitishaji mapigano na kuondoa matumaini ya upatikanaji wa amani katika taifa hilo la pili kwa idadi kubwa ya watu barani Afrika. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilitangaza Jumamosi kwamba imeviondoa vikosi vyake katika mji wa Kobo ili kuepusha maafa makubwa, huku chama cha ukombozi cha watu wa Tigray TPLF ambacho kimekuwa kikipambana na vikosi vya serikali na washirika wake kwa karibu miezi 22 kikidai kuidhibiti miji mingi katika mashambulizi makubwa. Watu wanne wakiwemo watoto wawili waliuawa katika shambulio la anga ambalo liliulenga mji mkuu wa Tigray wa Mekele siku ya Ijumaa. Jumuiya ya kimataifa imeelezea hali ya wasiwasi mkubwa Kuhusu kuzuka upya kwa mapigano katika mzozo ambao tayari umegharimu maisha ya idadi ya raia isiyojulikana na kusababisha mzozo mbaya wa kibinadamu. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema hali ya kibinadamu kaskazini mwa Ethiopia inaendelea kuwa ya kutisha, huku kukiwa na ripoti ambazo hazijathibitishwa juu ya watu kuyakimbia makazi yao katika maeneo ya makabiliano kwenye mikoa ya Amhara na Afar.
Deliveries of humanitarian supplies by road into Tigray have been suspended since last week on August 24th.
Usambazaji wa vifaa vya kiutu kwa njia ya barabara hadi Tigray umesimamishwa tangu wiki iliyopita tarehe 24 Agosti.
Similarly, the UN Aviation Service, Humanitarian Air Service, has been unable to fly in and out of Tigray since September 25th, halting transport and operation of cash, as well as rotation of humanitarian workers.
Vilevile, shirika la Umoja wa Mataifa la huduma za anga la kibinadamu halijaweza kuruka ndani na kutoka Tigray tangu Agosti 25 na kusimamisha usafirishaji wa pesa taslimu pamoja na wafanyikazi wa misaada.
Tume ya Kimataifa ya Wataalamu wa Haki za Binadamu iliyoteuliwa na Umoja wa Mataifa kuhusu Ethiopia imesema kuwa imekasirishwa kuhusu kuibuka upya kwa mapigano na kutoa wito kwa pande zote mbili kusitisha machafuko na kurejea kwenye mazungumzo pamoja na kuyawezesha mashirika ya kibinadamu kusambaza misaada huko Tigray. Makubaliano ya usitishaji mapigano yalifikiwa mwezi Machi na kuruhusu usambazaji wa misaada ya kiutu jimboni Tigray ambako Umoja wa Mataifa unasema mamilioni wako katika ukingo wa baa la njaa huku kukiwa na uhaba mkubwa wa fedha, mafuta na madawa.